Kila sehemu. Wanafanya nini? Wanahubiri Injili na kuponya wagonjwa. Na sasa mstari wa 18 kwenye kitabu hiki cha Luka, mstari wa 18 anasema, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwa pamoja naye, akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? So umeipata connection? Umeipata connection? So ni story kwenye kitabu cha Luka inaweka background kwamba alikuwa amewaagiza wamekwenda kuhubiri. Kwa hawa watu wameenda kukutana na watu, wamesema kuhusiana wamehubiri Injili na kusema habari za Yesu, and then wamerudi, Yesu ndo anauliza watu husema mimi ni nani? Kwa lugha nyingine anataka kupata mrejesho, kwa sababu ule mrejesho utaweka wazi ikiwa wameamini au hawakuamini. Are you getting it? Unaipata hiyo eh? Ikiwa wameelewa na ujumbe, wameamini ama hawakuamini. Kwa sababu watu hunisema mimi ni nani? Hallelujah. So ukweli ni kwamba aliwatuma kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza aliwatuma kuhubiri, jambo la pili kuponya wagonjwa, kufanya miujiza na kutoa pepo. Na waliporudi ndipo akauliza watu husema mimi ni nani? So turudi kwenye kitabu chetu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 14, wakasema, kwa wanamwambia watu walivyosema, baada ya kuwa wamehubiriwa na wao, baada ya kuponywa magonjwa yao, baada ya wafu wao, baada ya nini, ya mapepo kutolewa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka aliyoagiza wanafunzi wake, anasema wakasema, wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Can you see that? Wengine wanasema nani? Yohana Mbatizaji. Wengine wanasema Eliya, na wengine wanasema mmoja wa manabii. Sasa angalau tunaweza tukashukuru kwamba kusema wengine wanasema wewe ni Dangote. Wengine wanasema wewe ni Tundu Lissu, mpigania haki, yaani wewe ni mpambanaji kwenye taifa. Hii inatuonyesha kitu muhimu sana kwamba hawakusema characters ama wahusika walio katika jamii zao au watu wao au watu waliokuwepo maarufu nje na maandiko, lakini walisema kuhusiana na wahusika wanaopatikana kwenye nini? Scriptures, kwenye maandiko. Wanasema Eliya, Yohana Mbatizaji. No, it's very funny kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa amekufa, amechinjwa kichwa. Lakini jamaa wanasema wewe ni Yohana nini? Mbatizaji. It's quite funny. Wewe ni Yohana Mbatizaji, lakini Yohana ameshakufa. And then wanasema, wengine wanasema wewe ni Eliya. Sasa wewe ni Yeremia. Wanataja watu ama wahusika katika nini? Maandiko. Hii inaweza kutuonyesha kwamba wanafunzi wa Yesu walipoenda kuhubiri Injili, walipotumwa na Yesu, walienda wakihubiri kutoka katika nini? Maandiko. Are you getting it? Walienda wakihubiri hiyo Injili. Sasa waliwatuma, tunasema watuma kufanya nini? Mambo mangapi? Mawili. Kuhubiri Injili na kisha kuponya wagonjwa, kutoa pepo. And then mrejezo wanasema ni Eliya, ni Yohana Mbatizaji. Wanataja characters ama wahusika ambao wako katika scriptures. Inaonyesha kwamba wanafunzi walikuwa wakihubiri kutoka katika nini? Maandiko matakatifu. Now, tutaweka vizuri mbeleni tunaposoma maandiko matakatifu. Glory to Jesus. Kwa wakatambua, kwa sababu wamehubiriwa kutoka katika maandiko, wakatambua watu kutoka katika maandiko. Kama wanafunzi wangekuwa wamekopa kopa injili yao au maneno ya injili yao, wangekuwa wamechukua chukua mitaani, basi hata wale waliokuwa wakiwasikiliza wangesema watu ambao hawapatikani katika maandiko, wangesema watu wanaopatikana katika maeneo mengine. Imagine wangekuwa wanaenda wanasema kanuni saba. Seven principles. Kanuni saba za kuongezeka au kukua kiuchumi kimaandiko. Kanuni saba au kibiblia au tu kanuni saba. Wanaenda kufundisha tu mambo mengine. Namna ya kuoa kwa usahihi. Sijui mrejesho ungekuwa ni wa namna gani. So kitu cha kwanza unaweza ukaona hapa anaposema, anawaambia waende wakahubiri ufalme wa Mungu. Manake aliwaambia wahubiri ufalme wa Mungu kutoka katika maandiko matakatifu.
Na ndio sababu tumesema kwamba hata characters ama wahusika waliotaja kwamba nani na nani wanasemwa, waliwataja kutoka katika maandiko. Amen. Sasa mfano unaposema wengine wanasema Elia, unafikiri kwa nini akasema wengine wanasema Elia? Bila shaka kwa sababu ya miracles, miujiza waliokuwa wanaona wanatendewa na nini. Sasa Elia, kwa sababu Elia katika maandiko alikuwa mtenda miujiza. Lakini that's very wrong, kwa sababu Elia alikuwa nabii. Na kama Yesu mwenyewe hajakuja Yesu personally kuhubiri Injili, wamekuwa na wanafunzi wake wanahubiri habari za Yesu, wanatenda miujiza. Wewe ukisema kwamba wewe ni Elia au huyo unayemhubiri ni Elia, that's wrong, kwa sababu Elia alikuwa na ujumbe kuhusiana na mwingine. Are you getting it? Elia alikuwa ni nabii katika maandiko ya Agano la Kale. Tukisema nabii katika maandiko, tukisema nabii of course tunamaanisha msemaji, God's spokesperson, anayesema kwa niaba ya deities, miungu au Mungu, nabii. Kwa nabii sio neno ambalo unajifunga tu kuongelea watu wanaosema kwa niaba ya Mungu. Nabii ni neno ambalo linatumika kuongelea watu wanaosema kwa niaba ya miungu. Tuko pamoja, eh? And generally kusema kwa niaba ya mwingine. You be a spokesperson to another person. So Mungu anamwambia Haruni, anamwambia Musa, Haruni atakuwa nabii kwako, wewe utakuwa Mungu kwake. So ili neno nabii ama nabii of course katika Ibrania lilitumika kuongelea wale wanaosema kwa niaba ya supernatural beings, miungu. So in this instance katika maandiko matakatifu tuna nabii, tuna manabii wa Baali, isn't it? Tuna manabii wa nani? Wa Mungu, Yehova. So Elijah ama Elia alikuwa nabii, maana yake alikuwa msemaji, akisema ujumbe wa Mungu au akisema kwa habari za Mungu, na ujumbe wake ilikuwa ni Kristo. Kristo. Kwa hiyo kusema kwamba Yesu tena ni Elia is a contradiction. Kwa sababu Elia anasema habari za nani? Za Kristo. Kwa kuwa wanajua ni nabii, walipaswa kuuliza yeye alikuwa anasema kuhusu nani? Kwa wangejua Elia alikuwa anasema kuhusu nani, definitely majibu yao yasingekuwa tena Yesu ni Elia. Hallelujah. Glory to Jesus. Kwa ni muhimu sana kuona kwamba namna la kwenda. Lakini sasa wamesema hawa watu wanaotoka katika maandiko, that's good. Na inatuonyesha kabisa kwamba wanahubiri kutoka maana walipokuwa wanakwenda kutoka pwani mpaka pwani nyingine kuhubiri Injili, hawakuwa wanasema hello. Unajua ukisoma kwenye vitabu vya Injili kuna namna ambavyo hapo sasa nendeni mkahubiri habari njema za ufalme, alafu sentensi ambayo inatamkwa anasema mkasema mkahubiri injili ya ufalme, waambie tubuni ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. So most of the time tunafikiri kwamba message yao ilikuwa ni hiyo. Wakiwa wanasema hello, tubuni ufalme wa Mungu umekaribia. Tazama maisha yako, ufalme wa Mungu umekaribia. Tazama njia zako, Yesu anakuja. Umewahi kusikia kidogo mtaani? Kwenye hiki kizizi? Umefanya. So most of us have done it. Amen, amen. Tumefanya hivyo. Nakumbuka mwaka mmoja tuko kijiji kimoja cha Mamile, and then Mungu anasema tumepata maelekezo kwamba tuhubiri Injili, mkutano wa Injili. And then natafuta asema ujumbe utakuwa nini? Title itakuwa nini? And then anasema okay, title na napita kwenye vitabu vya Injili na wanasema walikuwa wanaenda kuhubiri, wanafunzi wanasema tubuni ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. So leo na sisi tunakwenda kwenda au watu wanakwenda mtaani wanasema tubuni ufalme wa Mungu karibia. Angalia maisha yako. Yaani unamwambia mtu ufalme wa Mungu karibia, unamwambia angalia nini? Sio angalia ufalme tena, angalia, tazama njia zako. Ufalme wa Mungu umekaribia, alafu tazama njia zako. Yesu anakuja. Today unasema Yesu anakuja. Okay, inakuja swali kutoka wapi? Maswali yanakuwa mengi kidogo. Kutoka wapi? Maana message ya manabii ilikuwa Yesu anakuja. Ilikuwa ni kuzungumza juu ya yeye ajaye. Na wewe leo unaenda kusema kwa habari ya yeye. Tubuni. Umekaribia. Lakini it was also walikuwa wanafundisha kutoka kwenye scriptures. Maana yake tubuni ufalme wa Mungu umekaribia ni statement inayo summarize, ambayo ni muhtasari ama ni sentence ambayo inafupisha yale waliokuwa wanafanyaje, wanayahubiri kwa watu. Tuko pamoja ndugu zangu eh? Tuko pamoja ndugu zangu eh? Ehe.
Ni namna ya uandishi inayoitwa codified language. Unaandika lugha iliyoratibiwa, kwa Kiswahili wanasema lugha iliyoratibiwa. Unaandika kwa ufupi. Yaani sentensi moja inaweza ikafanya summary ya vitabu vinne, ama sentensi moja ikafanya muhtasari wa sura hata 15 za maandiko mengine. Kwa tubuni ufalme wa Mungu umekaribia ni sentensi ya ufupi. Lakini walikuwa wanahubiri kutoka katika scriptures, wanaeleza kutoka katika, wanahubiri kutoka katika maandiko matakatifu. Hallelujah. Tafadhali usiende kusema maneno hayo, tubuni ufalme wa Mungu umekaribia. Tafadhali. Amen. So walikuwa wakitaja maandiko. Hiyo ni kitu cha kwanza. Jambo la pili, majibu yanaonyesha kwamba hao waliokuwa wasikilizaji wao hawakuwa wenye imani kwa neno la Mungu. Wasikilizaji wa mitume, hawa wanafunzi waliotumwa kwenda kuhubiri, wasikilizaji wao, kadamnasi yao haikuwa na imani katika neno la Mungu. Kwa sababu kama wangekuwa na imani katika neno la Mungu, wasinge assume kwamba Yesu ni Elia. Kwa sababu Elia sio subject matter, sio mada ya Agano la Kale. Mada ya maandiko. Okay, tumesema walikuwa wanahubiri katika maandiko. Maandiko matakatifu, maandiko yapi walikuwa wanahubiri kutoka katika hayo? Mwanzo mpaka nini? Malaki. Je, wanafunzi walikuwa na kitabu cha Mathayo? Walikuwa na Wafilipi, Wakolosai, Wakorinto, Timoteo? Hapana. Kwa maandiko waliokuwa wanatumia ni vitabu vile 39 ulivyonavyo katika Biblia yako, Mwanzo mpaka Malaki, Genesis to Malachi. So wanahubiri kutoka walipoanza kahubirini Injili, wanahubiri kutoka katika maandiko hayo. Na Elia sio mada ya hayo maandiko. Amen. Kwa kama walikuwa na imani kwenye neno la Mungu, maandiko Mwanzo mpaka Malaki, maana yake wangeamini yule ambaye ni mada kwenye hayo maandiko. Tuko pamoja? Nani ni mada ya maandiko ya Agano la Kale? Ni Kristo Yesu, isn't it? Okay. Tutakuwa tunaendelea kuangalia taratibu taratibu. Kwa maana yake walipaswa kujua Elia alikuwa anasema kwa ajili ya nani, au alikuwa anasema juu ya nani. Na pia hata wasingesema kwamba Yohana Mbatizaji, kwa sababu Yohana mwenyewe amekwisha kupresent na kusema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Kwenye Yohana 1:29 amemtambulisha Yesu kwa Israeli. Kama walikuwa na imani na neno la Mungu au neno la manabii wake, wasingesema tena Yesu ni Yohana Mbatizaji. Yohana ni nabii, ana point na kumwelekeza au na kuwafunulia watu au kuwaelekeza watu kwa yeye mwenyewe ambaye ni mada ya maandiko au mada ya ujumbe wao. Sasa tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. So hizi statement zote walizojibu za kusema Yesu ni nani ni statement zinazotoka kimsingi zinatoka katika ujinga, kutokujua. Na kimsingi kwa nini tunasema ujinga? Kwa sababu mara nyingi kutokuamini pia ni mazao ya ujinga. Ujinga huo unazaa kutokuamini. Tuko pamoja? Unbelief is also a product or is birthed by ignorance. Ignorance. Hawa walikuwa wajinga wa maandiko. Hawajui hata manabii wanasema kuhusu nini. Hawajui kwamba subject, mada ya maandiko ya Agano la Kale ni nani. Kwa kutokana na ujinga hawakuweza kuamini. They did not believe. Tuko pamoja? Okay. Labda niseme kidogo kwa kusema hivyo, kwa kuwa nimegusia ujinga, niruhusu niseme kidogo kwamba Ukristo ni imani ya maarifa, ni imani ya ujuzi. Is a faith of knowledge. Christianity is a faith of knowledge. Unajua kila kitu unachokiona duniani, wewe uko hapa, unajua huyu ni fulani, umejua. Yaani kila kitu ni kwa kujua, kwa kufahamu, kwa ujuzi. Unajua hiki ni kinanda, unajua brand ni Casio, unafahamu hii ni mixer, unafahamu hivi ni vitambaa, rangi ni blue. It's a product of knowledge. You know. Maisha nje ya kujua, imagine life outside knowledge. Maisha nje ya ujuzi. Jaribu kuyafikiri. Kwa umekuja Dodoma, unajua basi gani ukapande. Umeshuka, unajua wapi camp meeting Mtumba Teachers College. It's a product of knowledge. Sasa now elimu ya Mungu ndio supreme, ndio iliyokuu kupita elimu zote. Kwa hiyo kumwamini Mungu ama Ukristo Hauwezi kuwa imani pasipo ujuzi, pasipo maarifa ya kweli kuhusu huyo Mungu ama ya kweli kuhusu Kristo. Amen, amen. Sababu leo tuna Ukristo ambao haueleweki, ni Ukristo ama ni, yani rangi ni nyingi. It's because of ignorance. Ni kwa sababu ya ujinga. Ujinga umekuwa mwingi kuhusiana na imani. Watu hawajui imani yao. Wanazaliwa wanazunguka tu mitaani, wanakuwa watu wanakuwa busy, wanazurura, hawajui kitu kuhusu imani yao. Kwa hiyo wanaweza hata upepo wowote tu unawapeleka, au hana matokeo, anaishi nje ya kusudi la Mungu kwa sababu hajui kitu. Tell your neighbor, maarifa ni muhimu sana. Kimsingi mtu yeyote ambaye anabeza ujuzi na maarifa si rafiki mzuri. Mweke pembeni. Mweke nini? Pembeni. Kwa tumesema maarifa ya Mungu ni supreme, ni ya juu zaidi, ni supreme knowledge katika dunia. Kumfahamu Mungu kwa mfano katika mazingira yetu tunazungumza muktadha huu ni kumjua mwana wake, kumjua Kristo. Kwa hao wakawa na ujinga wasimtambue Kristo kutoka katika maandiko, wasipate kufahamu, kumtambua kwamba huyu ndiye aliyetabiriwa na kina Elia, huyu ndiye aliyezungumzwa na kina Yeremia. They didn't know. Kumjua Mungu ni kumjua mwana wake. Amen. Kwa wanasema watu wanasema mimi ni nani? Again tumesema sio kwa ajili ya udadisi dadisi tu, no, anauliza kwa sababu kile ambacho watakisema kitakufanya ujue wameamini ama hawakuamini. Na majibu yao yanaonyesha wazi. Yesu anaipata ripoti baada ya kuwa amewatuma watu wamerudi, anapata ripoti kwamba these guys, hawa watu hawajafanya nini? Hawajaamini. Sasa cha kushangaza anawauliza na wao sasa. Baada ya kuwa tumemalizana na hao mliko nahubiri, now you nilikutuma. Na ninyi mnasema mimi ni nani? Na ninyi mnasema mimi ni nani? Interestingly, ni Peter peke yake aliyefanya nini? Aliyesimama kujibu. Interesting. Peter peke yake. I respond. Tutaangalia hiyo zaidi baadaye. Kwa Peter anasema jambo kwenye mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema hivi. Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Peter peke yake. Now, hebu labda kwa haraka kidogo, hebu tukimbie Luka sura ya 24. Luka 24. Are you there? Luka sura ya 24 tuna simulizi la Luka kuhusiana na wanafunzi wawili walikuwa wanatoka Yerusalemu wanakwenda Emmaus. Tuko pamoja? Aha, tuanzie mstari wa 13 anasema, na tazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Hawa ni wanafunzi wa Yesu. Matukio yametokea, amesulubiwa, amezikwa. Hawana taarifa ya kufufuka kwake. Wameishiwa, mnasema wameishiwa pause, ujasiri umeisha, wana wasiwasi, wamekata tamaa, wamechoka, hawana tena tumaini, wanatembea, wanazungumza, vichwa viko yani vimejam, maana walikuwa naye na sasa hayupo tena. Kwa Yesu anakaribia, anasema akaandamana nao. Angalia anachokisema. Anasema ikawa akaandamana, macho yao yakafumbwa wasimtambue. 17 akawaambia, ni maneno gani haya mnaosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Unajua kuna wakati wewe una huzuni zako, alafu kuna mtu anakuuliza maswali yanakuwa kama ya kijinga. Yani wewe unatuulizaje? Yani wakakunja wakamwangalia namna fulani. Is this man serious? Angalia walichomjibu. Sababu ya kukunja kwao nyuso unaiona hapo. Anasema hivi, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu?
Brother, wewe kwani umetokea wapi? Wewe ni mgeni peke yako katika Yerusalemu? Wanamuuliza, hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? You know, I love Jesus. Communication skills zake. Hallelujah. Namna ambavyo hana haraka, unajua. Sasa kwa mambo gani? Anataka kusikia wao wanasema nini. Je, waliamini ama hawakuamini? Usihisi mtu aseme kwa kinywa chake. Amen, amen. Aseme. Unajua sometimes watu wanakutana na funny funny questions. Mtu anakuuliza, kwa hiyo mtumishi, mtu kama aliamini, alafu baada ya kuamini akaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji, akawa nani shoga, akawa muuaji, akawa mzinzi sana. Yaani anarundika kwa mtu huyo. Every sin he knows is bad. Yaani dhambi yote mbaya anayojua mbaya mbaya, anarundika kwa huyo mtu mmoja. Sawa eh? Akawa hivi, akawa hivi, akawa hivi. Kwa mchungaji, unataka kusema kwamba huyu mtu naye akifa leo anaenda mbinguni? Sasa nakuuliza, na unamuuliza mtu, yuko wapi huyo mtu? People are very assumptions. Yaani wana madhania kwenye kichwa. Anauliza, yuko wapi huyo mtu? Mtu akiamini, anambia, yuko wapi? Nipeleke kwake, nimuone, nimsikilize mwenyewe, nimuulize umeamini? Kwa sababu yeye ndo aseme, sio useme mtu aliamini. Wewe unajuaje aliamini? Amen. Tuko pamoja? Kuna majibu, maswali sio ya kujibu, maswali mengine yanajibiwa na swali. Amen. Maswali mengine yanajibiwa nini? Na swali. Kwa sababu mwisho wake hayahudumu imani, yanahudumu kutokuamini. What the essence of that question? Umeambiwa aaminie anao uzima nini? Sasa nini unaanza sasa ikiwa ameamini? Wewe umeshasema mwenyewe ameamini. Then haya yote yanatoka wapi? Huu mlolongo definitely hautokani na roho wa Mungu. That's the voice of the devil. Ni roho na ufahamu wa kutokuamini. Why should you start to say kama, ikiwa? Umewahi kumsikia Yesu anasema ikiwa, kama? Wakati wote anapozungumza kuhusu wokovu anasema aaminie anao uzima nini? Hizo assumption nyingine weka pembeni. Kwani wewe kwani inakupa shida gani? Wewe si ujue habari zako, umeamini una uzima milele. Wewe inakupa shida gani? Hubiri watu kama ukiamini una uzima nini? Wa milele. Habari za ikiwa akarudi nyuma, akaacha kuja kanisani, akafanya nererere, nererere. Where are those coming from? So akawauliza mambo. Mnataka kuniambia Yesu alikuwa hajui mambo gani yaliyotokea? Maana yanamhusu yeye. Anauliza kwani mambo gani? Maana anambia wewe kwa nini mgeni? Anambia mambo gani? I love that. Amen, amen. So, hebu tuangalie majibu yao. Anasema nini? Anasema wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Okay. Anawasikiliza. Sasa tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. 21. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya yote hayo, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Na tena wanawake kadhaa wa kadha wa kwetu wanajishtaki kabisa. Wanawake wa nini? Wa kwetu. Walifanya nini? Walitushtusha walipokwenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema kwamba wametokea malaika waliosema kwamba yu hai. So what's wrong with you? Kama mliambiwa watu wamekwenda wamekuta hayupo, alafu wakawaambia kwamba tena wakasema na, wakataja na supernatural beings, malaika wametuambia ya kwamba you. So shida yao ni nini? Wanalia na kuona kwamba wameisha tumaini, sasa tulitumaini yeye ndiye. Yaani maana yake ni kwamba sasa kumbe siye. Sasa siye amekufa. Kwa lugha nyingine, alipowahubiri ufufuo wake hawakufanya nini? Hawakuamini. Alipowahubiri kwamba atafufuka hawakuamini. Kwa hiyo Walipoona tu kwamba hashuki msalabani. Hivi unajua wajamaa walikuwa wamekaa kwa mbali wanasikilizia. Kwa sababu wanaenda tu wanaona, mimi namjua master yule. Mara kadhaa tu amepita katikati yao amechomoka. Yule hafi. Hafi. Yaani walikuwa bado wanatumaini hivi. Wanashangaa jamaa msalaba ametundikwa. Mara amewekwa pale. Wewe subiri, John tulia. Tunamjua master. Tunamjua huyu. Yaani utaona tu. Ghafla. Hey, roho yangu naikabidhi mikononi mwako. Akakata roho. Jamaa hao wanaigiza. Then mtu anaenda anachukua mwili. Mpaka anafikisha kwenye nini? Kaburi. Anamzika. Na jiwe linafanyaje? Imeisha hii. Habari imefanyaje? Imeisha. Tulizani ndiye atakayewakomboa nani? Israel. So kwa lugha nyingine siye. Tulizani. Kwa hiyo sasa siye. Are you getting it? Ajabu sana. Na cha ajabu walimuona kama mkombozi, maana wamesema kabisa atakayewakomboa nini? Israeli. Lakini shida, aina ya Kristo waliyekuwa wanamwamini ni tofauti. Ni Kristo ambaye hateswi na kufuka. Tuko pamoja? Yani ni Kristo anateswa na kufuka, walikuwa hawaamini hiyo. They did not believe that. Hallelujah. Kwa hawakujua yeye ni nani wala anapaswa kufanya nini. Kwa hiyo imagine seti hii ya watu ndio aliyowatuma kwenda kuhubiri ufalme. Yaani hao watu hao ambao hawamjui vizuri Kristo ndio aliyowatuma kwenda kuhubiri nini? Ufalme wa Mungu. So unafikiri msikilizaji anayesikiliza kutoka kwa mtu mwenyewe ambaye naye haamini ama ni mjinga kuhusiana na huyo anayemhubiri, yeye msikilizaji atakuwa kwenye hali gani? So we say kanisa ama kadamnasi, kama kwenye instance hii wale hadhira walikuwa wanasikiza wale mitume, maanake walikuwa limited pia na uelewa wa wanaofanyaje wahubiria. Ni kweli ama si kweli? Wanaoenda kuhubiri hawana uhakika wa yeye ni nani, hawamjui sawa sawa, na wanaenda kuhubiri kwa watu wengine. Kwa maana yake ni kwamba mawazo yao kuhusu Kristo yakaresonate kwa watu wote waliokuwa wanahubiri, kwa sababu ndivyo walivyokuwa wanahubiri. Wanahubiri kutoka katika kutokuamini, wanahubiri kutoka katika ujinga, yani maana yake ufahamu mdogo kuhusiana na Kristo. Kwa sio ajabu wale wakasema Elia. Sasa na wenyewe inawezekana walimuona tu ni kama nabii mkuu mmoja hivi. Ni nabii. Kwa wakati mwingine tunasikitika, lakini mara kadhaa inakuwa hivyo kwamba waamini katika nyumba za ibada ama katika makanisa yetu wanakuwa katika mipaka ya yule mchungaji wao ama kiongozi wao, yaani mwalimu wao anayewafundisha kuhusu Kristo, kwa sababu ndio audience unasikiliza. Kwa maana yake ni kwamba wewe unajifunza hapo, huwezi kuelewa zaidi ya anayefanyaje? Hawezi kuelewa zaidi anayekufundisha. Huwezi kuelewa zaidi anayekufundisha. Wakati mwingine tunapokuwa na waamini wengi wasiojua, ni matokeo ya kuwa na watumishi wengi wasiojua. It's sad. It's sad. Kwa tunakuwa na kondoo wanao tawanyika na kusambaa sambaa na yani wanahangaika, wanazurura zurura huku na kule, kwa kuwa hawana mchungaji aliye na maarifa kuwalisha hata wakashiba wakatoshelezwa. Kwa unakuwa na washirika ambao au waamini ambao wanalukaluka. Leo anakwenda Facebook, anakuwa na watu 3000 anafuatilia, anasikiza YouTube, anakwenda kule, anaelewa. Yaani kila sehemu anasikia huko, kwa sababu hashibi nyumbani, hakuna chakula pakame. Kwa hiyo anadokoa dokoa. Yaani ni mtoto kama ambaye hana malezi, hana wazazi wanaomlisha chakula. Kwa hiyo anatafuta popote atakapodondokea.
Hata kidogo. Kwa hiyo chochote anachokutana nacho yeye anatupia mdomoni, kwa sababu sio wazazi wake wala hawajui ana ni wa umri gani huyu mtoto, hawaelewi, wanampa tu yani chochote tu, ni safi sio salama, mtoto anakula tu, anakula tu, anakula tu. Si jambo zuri. Baba ainue watu. Tunaomba na kupokea kwamba Mungu anainua watu, wanaume na wanawake, wanainuka kwa ajili ya kazi ya Injili. Watu wanajua na maarifa, ufunuo wa Kristo ulio sahihi kabisa. Na giza linaondoka katika taifa letu na mipaka na nje mipaka ya nchi. Nuru ya Kristo ya maarifa utukufu wake yanasambaa. Hallelujah. Glory to Jesus. Kwa hiyo waliohubiriwa wakaja wakawa wanarudisha mrejesho kutokana na limitation pia ya watu waliokuwa wanafanyaje, wanawahubiri. Yeah? Sasa kuna kitu nataka uobserve hapa. Nataka uangalie kitu kimoja. Waliponya wagonjwa, si ndivyo? Wakatakasa wakoma, wakatoa pepo. In fact kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 17. 17 anasema Luka sura ya 10 mstari wa 17 anasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hallelujah. Rejoice because of the kingdom. Furahini kwa sababu ya ufalme. Hakuwa anamaanisha kwamba usifurahi watu wanafunguliwa, wanaachwa huru, pepo wanatoka, watu wanaponywa. Hajasema no, kipaumbele. Furaha yako kuu iwe kwa sababu. Amen, amen. Yaani isiwe tu kwa sababu umetoa, no, because of the kingdom. Kwa sababu ya nini? Ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Tuko pamoja? So hawa watu walivyokuwa wanaenda kuhubiri kuhusu ufalme, hawakujua vizuri hata ufalme ni nini. Si kwa sababu Yesu alificha kwao, hapana. Ni kwa sababu ya mioyo ya kutokuamini. Wakaendelea kama hivyo. Wakaendelea kama hivyo. Kwa hapa tunapita sasa. Petro, kitabu cha Mathayo sura ya 16, anafanya profound statement. Kauli yenye nguvu ya msingi kabisa, sema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kitu ambacho huwezi kusema kutoka kichwani. Yaani ukatoa tu kichwani. No. Sasa wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ni Peter peke yake katikati ya wale wengine wote. Tutaendelea kuona na kuchunguza kidogo hiyo katika saa zitakazokuwa zinafuata mbele. Lakini hii haitoki katika kichwa. So Yesu anamwambia mstari wa 17. Yesu akaja akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Unajua hiyo ina maana gani? Ina maana ya kwamba ufunuo wa Petro ulitoka katika maandiko. It is as simple as that. Ufunuo wa Petro ulitoka katika nini? Maandiko. Sasa Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyekufunulia hili. So I know some people say, hii imekuwepo, of course inakuwa inatembea huku na kule. Anasema una roho wa Mungu, unaweza ukasema tu katika ufunuo. You know that, eh? Ipo hiyo ipo. Eh? Yani usifungwe na maandiko, una roho wa Mungu anakaa ndani yako, na you can say. So, tunapaswa kubaki na maandiko. No, Peter mwenyewe mtume kwa ufunuo alisema alimjua Yesu. Kwa ufunuo, ndoto, maono, kwa ufunuo, encounter, like, oh, haya, yes, sauti nasikia, Petro sikiliza, tititite, huyo. No, it was not an encounter. Haikuwa hivyo. Haikuwa spooky movie, mapicha picha fulani naona, so yes, napokea, na download, ufunuo unakuja. Oh, ay, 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 oh, kumbe wewe ni Kristo mwana Mungu. No. Aliona hiyo kutoka katika nini? Maandiko matakatifu. Genesis to Malachi. Hallelujah. We'll catch up on that.
Pata vizuri tu. Kwa anasema damu na nyama havikufunulia hii, Baba yangu aliye mbinguni. So Petro alipata hicho kisema kutoka katika scriptures. Kimsingi angalia katika Injili ya Yohana sura ya kwanza, kulikuwa na marafiki wawili, and then you can see kwamba haikuwa imefichika, ipo katika maandiko. Habari ya Kristo kama Yesu kwamba ni Kristo mwana wa ilikuwepo katika maandiko. So angalia katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 43 hadi 45, anasema hivi: siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. So unamwona Filipo hapo eh? Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli. Marafiki wazuri hawa, wanaonyeshana mambo mazuri. Filipo akamwona nani? Akamwambia, tumemwona yeye. Hebu sema tumemwona yeye. Yupi? Aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareth. Are you getting it? So Peter alikuwa wa kwanza kusema hii. Now you see. From the scriptures tumemwona yeye aliyeandikiwa katika Torati ya nani? Ya Musa na manabii. Afa akaenda direct, Yesu wa Nazareth. We have seen him. Glory to Jesus. Hallelujah. Now, cha kushangaza wa kusema kwa sababu ya miujiza na ishara tumemtambua kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. No. Sio kwa sababu ya miujiza na ishara. Ukisoma hii story hakuna muujiza wala ishara. Ni sura ya kwanza. Yohana anaripoti muujiza wa kwanza wa Yesu sura ya pili. Isn't it? Sio kwa sababu aliona ishara na miujiza sasa huyu atakuwa ndio mwenyewe. Miracles wameshafanya wengi nyuma yake Yesu. Miracle, miujiza na ishara visingeweza kumtambulisha Yesu. Kwa sababu manabii nyuma yake wamefanya tayari miujiza na ishara na hawakuwa Yesu. Na watu hawakuona ni Yesu. Tuko pamoja ndugu zangu? Are you getting it? Kwa hawakusema kwa sababu ya miujiza na ishara. Now, mtu wa pili naye kumuita kwamba ni Kristo ni mwanamke katika kisima kile, yule Msamaria. Twende Yohana pale sura ya 4. Tazama alichokuwa anakisema huyu mwanamama. Afu uone utamu wa mazungumzo ya Yesu. Skills, communication skills za Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya 4 tuanze mstari wa 10, anasema Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua kalama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? 12. Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Au mwanamke bwana. Yesu akajibu akamwambia, kila anywe maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi, anasema hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibukia uzima milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo. I need that water. Huyu jamaa anasema kuna maji ambayo ukinywa hauoni kiu. Kwa sababu akamwambia, wewe huna chombo cha kutekea, unasema utanipa maji. Yesu akamwambia, sikiliza nikwambie, huyu mtu akinywa haya maji ataona kiu nini? Ila yako maji ambayo mimi nikikupa maji hayo yanabubukia chemchemi uzima milele. Sasa Bwana, unipe maji hayo. Taratibu wanazungumza, taratibu, hakuna haraka, hakuna fujo, hamna kurukaruka nini, no, tunaongea. Amen, amen. Ehe. Yesu anasemaje? Yesu okay, anasema Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. So Jesus was very smart and clever. Anamtafuta huyu mwanamama vizuri, taratibu. Anamwambia, Bwana unipe maji sasa. Nenda kamwite mume wako uje naye. Anajua show iliyopo, anajua Mwanamama huyu anafahamu, anamwambia nenda kamwite mume wako. Unaweza kuniambia Yesu alikuwa hajui? Sasa nenda kamwite nini? Mume wako. Aha, mwanamke anasemaje? Anasema hivi. Anasema akajibu akasema sina mume. Nukta. Yesu akamwambia umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano. Ana drop neno la maarifa. Neno la nini? Una wanaume wangapi? Umekuwa na wanaume wangapi? Watano. Okay. Akasema kwamba na uliye naye sasa sie mume wako. Yani anao watano amechukua na mwingine wa mtu. Sie mume wako. This woman had a record. Alivunja record this woman. Lakini sasa hata huyu uliye naye mwenyewe sio wako. Can you imagine? Unaoa, unaachika. Unaolewa, unaolewa, unaachika. Unaolewa, unaachika. Unaolewa, unaachika. Unaolewa, unaachika. Alafu yule mwingine unachukua wa mtu. Yaani una hiyo yani una hiyo record. It's huge, man, isn't it? It's huge. Haya. Yesu aliposema hivyo, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa wewe u nini? Umeelewa Yesu anataka kumfikisha wapi kwanza taratibu? Taratibu. Sasa naona ya kuwa wewe u nabii. Ameishia tu kusema u nabii. Okay. Aha. Tusome story vizuri. Anasema sasa mwanamke alipoona kwamba huyu jamaa kuna namna, akamwambia kwamba, akajibu sawa, Bwana, naona ya kuwa huyu nabii. Baba zetu, kwa anaanza kuongelea masuala ya ibada. Baba zetu waliabudu katika nini? Mlima huu. Nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Kwa anataka majibu, ana maswali. Yesu akamwambia, mama, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. 23. Lakini saa inakuja. Kwa Yesu anaendelea kumhubiri sasa mwanamama. Saa inakuja. Inakujaje hiyo? Nayo saa ipo ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa. Unasikiliza hiyo? Unasikiliza hiyo? Sasa najua ya kuwa. Kwa mwanamama huyu ana information. Sema ana information. Ana taarifa. Amekuwa akisoma maandiko ya Agano la Kale. Sio mjinga wa maandiko ya Agano la Kale. Amekuwa akisoma maandiko ya nini? Ya Agano la Kale. Anasema najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye nani? Kristo. Kwa hiyo ina maana ya kwamba neno la maarifa sio lililomtambulisha kwamba Yesu ni Kristo. Tuko pamoja? Aliposema wewe ni nabii, haikuwa na maana ni nabii nani? Kristo. Kwa sababu anamwambia huyo Yesu kwamba najua ya kuwa yuaja nani? Masihi. Alafu sikiliza anachosema. Kwamba huyo Masihi anamwambia hivi, aitwaye Kristo, naye atapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akawa ameshapata nafasi. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mimi ninayesema nawe ndiye. So it means neno la maarifa lilikuwa kupata attention yake, kumvuta tu sikio lake aweze kusikiliza. Na katika kusema kwake sasa, wana mama kwa sababu kidogo alikuwa na taarifa kuhusiana na maandiko ya manabii, anasema yuaja Kristo, ikampa wepesi kabisa kusema huyo unayemzungumza ambaye unasema ajaye atake kuambieni mambo yote ndiye. Kwa hiyo haikuwa kwa sababu amemwambia una wanawake watano, kwa sababu amemwambia kutoka katika hayo maandiko unayosoma, huyo aliyetabiriwa katika maandiko, huyo ambaye ni unabii wa Elia, huyo ambaye ni unabii wa Yeremia, huyo ambaye ametabiriwa na Musa, huyo ambaye ametabiriwa katika Zaburi, huyo ambaye ametabiriwa na Isaya, ndiye mimi. Haleluya. Je, Yesu hapa alikuwa amejifunua kutoka hewani ama kutoka kwenye maandiko? Huyu mama aliamini maandiko au aliamini neno la ufunuo la maarifa? Thank you for understanding that. So hii conversation ikaenda hivyo. Asema mara wakaja wanafunzi wakaivamia show pale. Wanafunzi wamekuja. And then Ukienda mbele, mwanamke akachukua mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyotenda. Hiyo kwanza ikawa na yeye kuvuta attention yao. Hallelujah. Huwezi ukatokea tu unasema ya kwamba huyu ndiye Kristo. From where? Yaani inakuaje? Kwa akawapa kwanza ile miracle iliyomtoka, ameniambia, afu mama akasema ameniambia mambo yote ya maisha yangu. Wamama ni washuhudiaji wazuri sana. Sijui siku hizi wamekuwa wanaweza kushuhudia. Anza ameniambia yote mambo ya nini? Ya maisha yangu. Aha. Haya. Anasema kwamba je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Hili ilikuwa ni swali mnaita maswali gani yale? Bagara baraka. Baraga. Rhetorical question. Sio swali ambalo unaulizwa ili ujibu. Yaani maana yake kuna majibu kwenye swali. Kwamba ameniambia sasa huyu si ndiye Kristo. Yaani ni swali ambalo linataka kukutambulisha kwamba hiki ndicho ninachokiamini mimi kuhusu huyu. Amen, amen. It was a rhetorical question. And then akaona hiyo kazi ya kujishuhudia, ya kumshuhudia kwamba ndio nini na nini, hiyo atafanya mwenyewe. Yeye akawaambia kwamba mambo aliyotenda. Then anasema basi wakatoka mjini wakamwendea. Kwa watu wakatoka mjini, wale walioambiwa kuhusu Kristo, wakamwendea Yesu. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akamwambia, mimi ninacho chakula msichokijua. Basi wanafunzi wake wakasemezana, ana chakula gani na nini nini. Akaendelea hapo. Ukienda mbele, na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Kwa uanze kuweka hapo, walimwamini kwanza kwa ushuhuda, walimwamini kwanza, walimwamini kama nani? Hiyo liweke kwanza kwenye kichwa. Amen, amen. Tusiende haraka sana. Alafu anasema kwamba basi wale Wasamaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Imagine siku mbili umekaa na Yesu anasema na wewe. Tuko pamoja? Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Ni kwa sababu ya neno la mwanamke ama kwa sababu ya neno lake? Okay, thank you. 42. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako alivyokuambia una wanaume watano. No. Maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Hallelujah. Glory to Jesus. Are you getting it? Sasa sio issue zako zile za umepata ile hata mganga akiweza kuambia. Sisi tumesikia wenyewe. Hiyo habari, yani sio kwa sababu ya neno lako, usije ukajipatia utukufu na kiki. Sisi tumesikia wenyewe. Na hivyo tunaamini ya kwamba huyu ndiye Mwokozi wa nini? Wa ulimwengu. Wow. So siku mbili Yesu maana yake alikuwa anawaeleza mambo yanamhusu yeye mwenyewe kutoka katika nini? Musa na manabii, kutoka katika maandiko matakatifu. Haleluya. Tuko pamoja? Mambo yakawa namna hiyo. Mambo yakawa namna hiyo. Kwa haukuwa ufunuo uliomfanya aweze kufahamu. No, ile ilikuwa kuvuta sensi yake apate kusikiliza Injili, na aliposikiliza basi mambo yakaunganika vizuri na akapata kujua kwamba yeye ndiye Kristo. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba miujiza ama ishara vina point kwenye ujumbe. Miujiza na ishara sio ujumbe wenyewe. Amen. Vinaelekeza tu kwenye ujumbe, lakini miujiza, uponyaji, ishara, they are not the message. Na kwa nini miujiza tumesema kwamba kwa sababu zina indicate kitu kingine tofauti? Kwa sababu hakuna muujiza ambao ni wa milele. Tunafahamu hiyo. Kuna muujiza wa milele. Watu waliokula mikate ya Yesu hawakuona njaa tena. Waliofufuliwa na Yesu hawakufa tena. Walioponywa magonjwa hawakuugua tena siku za maisha yao yote. Lazaro hakufa tena. Kwa sababu no miracle is eternal. Hakuna muujiza ulio wa milele. So muujiza sio message. Muujiza una indicate, unaelekeza kwenye ujumbe wenyewe. Hallelujah. Kwa hiyo ina maana ishara ni kama signboard, ni kama kibao kinachoonyesha chuo. Mtumba Teachers College pale barabarani. Kile kibao ndio chuo? Hapana. Kinaelekeza nini? Chuo. Ni ishara inaelekeza. Kwa mtu manake hataki kubaki kwenye muujiza, anapaswa kuona message nyuma ya nini? Muujiza.
Thank you. Sawa sawa. Kwa maana yake nyuma ya kila muujiza kuna ujumbe, na huo muujiza unakuwa una symbolize, unafanya ishara. Kwa kila alichokisema kuhusiana na ndoa yake kwamba wanaume watano etc etc ilikuwa ni kupata attention yake. Kupata attention yake. Unajua mara nyingi hatujui kwa nini miujiza inatokea, na hii inaleta confusion. We don't know why miracles happens. Kwa tuna Ukristo pia uliochanganyikiwa katika siku za leo. Our people are running from post to post. Toka hapa na pale, kimbia huku na kule for miracles. Na moja ya sababu ni kwa sababu kwanza pia hawajui tu kwa nini miujiza inatokea. Na wakati mwingine then wanakuwa disappointed inapokuwa haitokei, kwa sababu hawajui kwa nini inatokea. Miujiza itatokea hapa na inawezekana imeshaanza kutokea. Miracles will happen here, but we have to know why miracles happens. Kwa nini miujiza inatokea? Miujiza itokee tu, inatokea kwa makusudi, kwa kusudi maalum. Unasikia hiyo? So turudi haraka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16. Peter anasema kitu pale peke yake. Na something interesting, kitabu cha Mathayo sura ya 16, Peter amejibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Si ndivyo? Lakini kwa haraka kuna namna ambayo tunaweza kumsadi kidogo Peter kwa instances kama tatu. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 22, unakumbuka Yesu wakati anazungumza, tuangalie, twende pale Luka 22. Go there. Luka 22. Mstari 31 anasema, akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Shetani amewataka, manake wote. Sema wote. Sasa mstari unaofuata anasema, lakini nimekuombea nani? Wewe, ili imani yako isitindike, nawe utapoongoka waimarishe ndugu zako. Shetani anataka kuwapepeta wote. Nimekuombea wewe, utakapoongoka waimarishe wenzako. Isn't it? Kwa hiyo unakuwa unapata kama idea hivi, inakaa kama Petro basi ni mtu special sana. Okay. Tuangalie mahali pengine. Kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari kuanzia ule 15, 16, 17 nafikiri you can see there. Anasema Yesu akamwambia, niko Yohana. Oh, nimesema Yohana eh? Oh, okay. Kitabu cha Yohana sura ya 21, sorry. Mstari wa 15. Anasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. 17. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Tuko pamoja? Aha. Sasa kwenye Luka 5 pia niwaulize swali. Wakati anaongea na Yohana na Petro hapa, palikuwa na wengine? Sina wengine wapo? Anamwambia nani? Peter. Eh? Haya. Kwenye maombi, si amesema wote wanataka kupepetwa, lakini anasema nimekuombea. Aha. Twende Luka 5. Unajua Petro mwenyewe hakuwahi kunenepa kichwa kama watu ambavyo Weza leo tukamnenepesha kichwa kwa sababu ya mambo haya. Sababu Petro alipata ufunuo wa kile kitu ambacho Kristo anakisema. Amen, amen. Umefika Luka 5? Are you there? Okay, twende chap chap, tunamaliza si muda. Luka 5 mstari wa 10 anasema hivi: na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Kumbuke hii ni issue ya samaki. Wamekosa samaki, Bwana akafanya miracles pale, maneuvers, wakapata samaki wengi sana. Anasema wakastajabu. Na hao anasema walikuwa pamoja naye, anasema walishikwa na ushangao yeye na wote walikuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata, na washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni. Yesu akamwambia kuna washirika hapo, si ndio? Lakini Yesu akamwambia nani? Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua nini? Watu. Sasa huyu ni Peter. Lakini kila anachoongea na Peter, Yesu anaongea na mwili wa Kristo wote. Angalia maagizo aliyompatia Peter. Iangalie vizuri. Iangalie vizuri. Anamueleza mambo ambayo kila mtumishi wa injili anapaswa kufanya. Ni Simon peke yake anataka kuvua watu? Aha. Sio Simon peke yake. Ni Simon peke yake Petro anayetakiwa kulisha kondoo wa Mungu? Hapana. Okay. So maana kwa lugha nyingine tuna vitu vile ambavyo amevisema katika Peter. Peter maana yake ama Petro anakuwa kama figure. He stand like a figure of what the church does. Wa vile ambavyo kanisa linafanya katika kile ambacho Yesu amekisema. Anakuwa figure, anakuwa mfano kwa kile ambacho Yesu anakisema. Peter anaambiwa utakamata, utavua watu. Ni peke yake anaambiwa utavua watu. Utaanza kuvua watu. Kwa kuna mambo matatu hapa kimsingi kabisa particularly ambayo yanahusiana na wahudumu wote wa injili ama viongozi wa Kikristo. Anasema lisha kondoo zangu. Anasema utakuwa mvuvi wa watu ama vua watu. And then anasema waimarishe ndugu zako. Mambo mangapi? Anasema lisha kondoo zangu, then anaambia vua watu ama utakuwa mvuvi wa watu. Alafu anasema kwamba waimarishe ndugu zako. Ni mambo ambayo kila mtumishi katika Kristo ni maelekezo kwake. Kwa Peter ana sound like a figure. Kwa maana yake ni nini? Nimekuleta huko. Kwenye Mathayo 16 mstari wa 10 anaposema wewe ndiwe Peter na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ni sentensi ya utambulisho, ni kauli ya utambulisho. It's a statement of identification. Yaani maana yake hazungumzi na Peter peke yake. Are you getting it? Kama ambavyo kwenye maeneo mengine amemtumia Peter kusimama kama figure kwa kile ambacho kanisa linatakiwa kufanya au linafanya, au kwa maneno ya Yesu kwa watumishi wake. Na kwenye Mathayo 16 mstari wa 17 18, it's not about Petro au Peter. Now I know ndugu zetu wa Catholic wanasema kwamba Petro kutokana na verse hii ndiye alikuwa pope wa kwanza. Pope. Sema pope. Yaani papa wa kwanza. Kimsingi papa aliyeoa. Sababu Peter alikuwa na mke. Au atufahamu? Paulo mwenyewe anashuhudia, anasema kwamba kwani sisi tumepungukiwa kitu kama ndugu zetu wengine ni mitume na wamechukua wake na sisi tungeweza kuchukua wake. Usiwe kukumbuka maneno yapo ya namna hiyo. Kwa maana yake issue ya Peter kuoa ilikuwa inajulikana. Na kimsingi hata usome kwenye vitabu vya Injili, Yesu aliponya mama mkwe wa Petro, isn't it? Sasa unaweza kuwa na mama mkwe una mke. So wanachukua mstari huu wanasema kwamba, anasema na mamlaka yale sasa akamwambia Peter kwamba utakalolifunga nimekupa, nitakupa wewe funguo za nini? Hakuwa anasema na Peter kwamba atampa Peter funguo. Sisi wote tunapatikana katika huyo Peter. Yaani maana yake tunatambulishwa kutoka, yani Peter amesimama tu kama kiwakilishi. Anazungumza na sisi wote. Nitakupa funguo, resources za kingdom. Utakalolifunga duniani na mbinguni limefanyaje? Tutaiangalia vizuri baadaye. Sasa utakalolifungua na mbinguni limefanyaje? Sasa anasema Kristo Yesu alimpa Peter mamlaka.
Huyo ni papa, ana mamlaka ya kufunga chochote duniani na kufungua. Ni Kristo wa pili duniani. Kama kusikia zile waulizi wa Katoliki wanaokuwa kindakindaki watakwambia hiyo. Si ndivyo? Sasa Peter ndio papa wa kwanza based on this. But Peter mwenyewe anasema nini? Twende kwenye kitabu cha Petro. Tumsikie Peter mwenyewe kwamba yeye alielewa hivyo. Peter alielewa hivyo. First Peter. Petro wa kwanza sura ya pili. Oh. Are you there? Baada ya Malaki tu hapo. Petro wa kwanza. Ni baada ya Malaki. So waraka wa kwanza Petro, first baada ya Yakobo, sura ya pili mstari wa 4. Anasema, mwendee yeye jiwe lililo hai. Ha! Tumwendee nani? Yeye aliye nani? Jiwe. Petro amejisema yeye ni jiwe. Ameanza kwanza kusema mwendee yeye jiwe lililo hai. Lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Alafu 5, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho. Are you in there or you are not there? Uko pale ama uko pale? Je, alisema mwende yeye aliye jiwe lililo hai. Kimsingi mje na kwangu mimi ambaye alisema mimi kwa mimi. Hawezi kuona sasa. Na ninyi kama mawe yaliyo hai. Yesu anaitwa jiwe lililo hai, alafu anasema na ninyi kama mawe. Maana yake tuna utambulisho mmoja na nani? Are you getting it? Yesu ni jiwe lililo hai na wewe unaitwa jiwe lililo hai. A living stone. Kama mawe yamejengwa muwe nyumba ya Mungu. So juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. So mmejengwa. Kwa maana yake nyumba ya Mungu Petro anaizungumza hapa ndio lile kanisa ambalo Kristo amesema nitalijenga kanisa langu. Are you getting it? Unaipata hiyo eh? Aha. So tuko pale. Kwa anasema Peter, lakini anasema na wote. Peter hapa anasema na wote. Ni sentence ama ni kauli ya identification ama utambulisho mmoja. Akamwita yule kwamba ni chief cornerstone, jiwe kuu. Maana yake ni kwamba tunapata kutoka katika hilo jiwe kuu tunapata mawe mengine yote yaliyo hai. Haleluya. Kwa asema juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaiweza. Kwa maana yake hapa Peter ana admit kwamba nyumba iliyojengwa au Kristo anaposema nitajenga nyumba yangu ama kanisa langu ni waamini waliojengwa katika Kristo Yesu. Juu ya mwamba, nitajenga kanisa langu juu ya mwamba, maana yake ni waamini waliojengwa juu ya Kristo. So who is the rock? Nani ni mwamba? Aha. So Peter. Sema, eli wewe sawa. Wewe ndiye Peter na juu ya mwamba huu. Unajua tunaposoma tunahisi kama Yesu anasema wewe ndiye Peter na juu ya mwamba huu. Ah. Are you getting it? Wewe ndiye Peter. Si ndivyo? Peter anasimama kwa niaba yetu sisi juu ya mwamba huu. Upi? Mara zote Yesu anaposema huu inabidi uwe vile vile careful. Wengi tukisoma huu tunafikiri hiyo huu inaonekana kwa macho pale. Kwa mfano akasema yeyote atakayewaambia mlima huu, brother and sister, hapakuwa na mlima. Hapakuwa na nini? Yeyote atakayewaambia mlima huu. So you have to find which mountain. Hapakuwa na mlima. Wasema wewe ndiye Peter na juu ya mwamba huu. Aha, manake kuna mwamba. Ah, upi? Petro amesema hapo nyuma, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aha, Simon Bar-yona, damu na nyama havijakufunulia hii, lakini Baba yangu aliye mbinguni amefunulia. Na wewe ndiye Peter juu ya mwamba huu. Huu manake ni revelation, ule ufunuo wa Peter. Kristo ndio mwamba ambapo kanisa lake linafanyaje? Linajengwa juu yake. Are you getting it? Tunaenda pamoja. Tunamaliza. Jitahidi usilale. Na mwalimu mzuri anamaliza mara ngapi? Asante kwa sababu unakumbuka hilo. Mwanafunzi mzuri sana. You see? So Peter anakubali kwamba sio habari ya yeye mwenyewe. Anazungumza kuhusu kanisa.
Jamii ya wote waaminio, kwamba sisi ni mawe yaliyo hai, tumejengwa juu ya nani? Ya Kristo Yesu. Kwa maana yake tunaweza kusema, na nirudia kusema tena, tunaposoma Biblia, soma Biblia yote. Ukinyofoa kutoka kwenye Mathayo, usiwe na Petro wa kwanza, utapata interpretation wrong. Utapata tafsiri isiyo sahihi. Utahisi anazungumzwa Peter, kumbe tunazungumzwa wote pamoja. Haleluya. Haleluya. Tutaiona vizuri wakati tunaendelea kufanya sala. Kwa hiyo admission ama kukubali kwa Peter kulikuwa namna hiyo. Anasema mimi namjua Kristo ndio jiwe kuu la pembeni. Na sisi tunaitwa mawe yaliyo hai, ina maana ya kwamba tuna utambulisho mmoja pamoja naye. Peter alijua hivyo kwamba utambulisho ni kwa ufunuo. It's by revelation. Identification is only by revelation. Alifahamu hiyo na akaandika hivyo. Maana yake nini? Kama tulivyosema mapema, maarifa ya Mungu, knowledge of God, ndicho ambacho Kristo, yani ndicho kitu chote ambacho Kristo ulivyo. Ni maarifa ya Mungu, kumjua Mungu, kumjua sana maana. Imagine Paulo kwenye kitabu cha Wafilipi, nafikiri ni Wafilipi sura ya 3. You can go there tuweze kucheck kuhusu Paulo. Maarifa ya Mungu ndio kila kitu kuhusu Ukristo. Knowledge of God. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3. Tunasoma mstari wa 3, wa 5, wa 6, wa 7. Umefika Wafilipi? Okay. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 3 anasema, maana sisi tu tohara tumwabudu Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu. Na kuona fahari juu ya Kristo Yesu. Wala tutumaini mwili, walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi. 5. Na alitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benyamini, Mwebrania wa Ebrania. Kwa habari ya kuishika Torati, ni nani? Unamfahamu Farisayo? Ni mtu genius na konki katika maandiko ya Agano la Kale. Kimsingi Farisayo anaweza kusema maandiko yote ya Agano la Kale kutoka kichwani. Yote. Ndio ujue wale watu walikuwa wanatisha kama nini. Ukisikia Farisayo watu walikuwa wanawaabudu kama nini. Yaani jamaa wanatembea ni kama miungu. Farisayo alikuwa mtu sio wa kawaida. Tuko pamoja eh? Ukisikia Farisayo Sadukayo sio mtu mjinga. Ni mtu kwanza ni genius. Kwa sababu ulikuwa huwezi kufikia kuwa Farisayo bila kuwa nini? Una some sort ya ugenius kidogo. Umefaulu shule ile ya kwanza. Shule ya kwanza unatakiwa ukariri vitabu vingapi? 5 vya Musa, Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati kwa kichwa. Ili ufaulu kwenda shule ya pili. Hiyo ni ya watoto kuanzia miaka 3, 5, 4 mpaka 7, 8. Ni shule hiyo. Ni kama hizi madrasa za Waislamu siku hizi, japo na wenyewe wameyeyusha. Madrasa za zamani walikuwa wanawakalilisha Qur'ani nzima. Siku hizi kidogo mwanafunzi aenda madrasa lakini hajui chochote kwenye Qur'ani. So kote shida tu zipo. So Wayahudi walikuwa na hiyo. Mtoto, elimu kwa Wayahudi ilikuwa ni hiyo. Ni elimu ya nani? Ya Mungu, ya maandiko. Ukifeli hiyo ndio unakwenda kujifunza nini? Biashara ya nini? Ya familia. Unaelewa? Kwa sio biashara ya familia kwanza. Elimu kwa Myahudi ni mtoto wake aende akajue elimu ya Mungu. Lengo la kila familia ya Kiyahudi wazalishe Farisayo na Sadukayo. Kwa ukifeli kwenye shule ndio sasa ulikuwa ukifeli hakuna kurudia. Tuko pamoja? Ukifeli wewe unakwenda kujifunza biashara ya nini? Kwa kama kwenu ni seremala unajifunza nini? Seremala. Kama kwenu ni wavuvi unajifunza nini? Uvuvi. Soma katika maandiko utaona baba wa Yesu alikuwa seremala. Yesu akawa anafanya shughuli za nini? Baba wa kina Petro na Yohana alikuwa mvuvi. Kina Petro alikuwa anafanya nini? Now you know. Do you see that? So wanaposema kama wakina Petro hawana elimu, watu hawaelewi. Unaposema Petro hana elimu, usifikiri kwamba alikuwa hajui maandiko. Somewhere. Kwenye mfululizo wa zile shule za Kiyahudi, somewhere alikomea hapo, alifeli hapo. Ikabidi arudi kujifunza biashara ya familia ya nini? Ya uvuvi. Lakini mind you, haimaanishi kwamba hakuwa na elimu ya maandiko ya Agano la Kale. Tuko pamoja? Hiyo ni shule ya awali kabisa. Kwa ya kwanza unakalili vitabu vyote vitano. Then utakuja unaingia Yoshua mpaka nini? Yoshua mpaka Malaki. Mnasoma na unajifunza namna ya kuuliza na kujibu maswali. Ile skills ya Kiyahudi ya kujibu maswali, kuuliza na kujibu maswali. Ni age fulani pale ambayo Yesu unamuona alikuwa hekaluni anawauliza nini?
Wanaulizana na wale wanazuoni, madaktari, mafarisayo, anaulizana nao maswali, wanashangaa. Age ile ilikuwa ndio na hapo. Yesu mwenyewe hakuwa mzembe, alisoma na akashinda hekima ya mafarisayo wote, alikuwa kichwa. Wao wanafikiri kwa rahisi kufanya wanafunzi Israeli. Yaani wewe wakufuate wewe nani? Wanapomwita Yesu Rabbi, they know what they are saying. Tuko pamoja? Wanasema Yesu Rabbi, wanajua wanachokisema. Wanafikiri uwe mtu tu wa ovyo ovyo, mafarisayo waje kuuliza wewe maswali. Maana yake ni ligi yao. Kwa wanaenda kumtega na maswali, wanamuuliza maswali. Maana ni kama mwalimu aliyekuja namna yake ya elimu na sina huyu, hebu ngoja. Eti wewe wasema he he he, mafarisayo. Kwa shule ilikuwa hivyo, na mtu akimaliza ile shule ya pili hiyo ya kutoka Yoshua mpaka Malaki, ndio kama amemaliza form 6 kwenye nchi zetu. Unafanya application kwenda chuo kikuu. Chuo kikuu ni Farisayo. Unaandika barua kwa Rabbi Farisayo. Mimi na intend naomba kuwa mwanafunzi. Kwa hiyo ndo anaangalia, anachagua nani anaweza kuwa mwanafunzi wake, anakulifaa. Akikujibu ni sherehe nyumbani, tunakula wali, pilau, kila kitu, tunacheza sherehe. Mtoto wetu, mwanetu amefaulu kwenda chuo. Kwa unakuwa mfuasi wa Farisayo. Akikanyaga ndio unakanyaga. Kila anapoenda unafuata. Anachosema hivyo. Tuko pamoja? Kwa unasema Paulo alikaa miguuni kwa nani? Gamalieli. Bonge la Farisayo moja la Kiyahudi limetulia kichwa. Gamalieli. Farisayo. Shule. Yaani elimu, yani yeye ni chuo kinachotembea. Farisayo ni chuo. Kwa ndio alikuwa anakwenda kujifunza hiyo elimu. Kwa hapa huyu Paul anayekwambia kwa habari ya mambo anasema mimi ni nani? Kwa pata picha Paul anapokuambia yeye ni Farisayo, sasa umepata background. Umepata background. Yeye ni nani? Sio Farisayo amejiita, alifuzu kuwa Farisayo. Anayeweza naye kuenroll wanafunzi kwenye chuo chake. Akawa na shule yake ambayo anafundisha watu maandiko ya Agano la Kale mwanzo mpaka Malaki, kuyaelezea, kuyachambua na vile. Alikuwa Farisayo. Ana massive knowledge ya maandiko matakatifu. Revelation, ufunuo hauji kwa kuwa na wingi wa maarifa ya maandiko. Sio hivyo. It's not like that. It's not like that. It's not like that. Kuwa na maarifa mengi ya maandiko sio kitu ambacho tunazungumzia hapa. It is knowing Christ. Ni kumjua Kristo kutoka katika maandiko hayo. Kwa Paulo anasemaje kwenye 7 hapa? Anasema lakini mambo yote yale yaliyokuwa faida kwangu na nilihesabu kuwa nini? Hasara. Kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Sasa nionekane. Huyu ni Farisayo jamani. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani. Kwa imani, kwa imani iliyo katika nani? Kristo. So Mafarisayo walikuwa na haki yao wenyewe ipatikanao kwa sheria, ni wataalamu wa sheria, hawamuoni Kristo katika yale maandiko. Farisayo huyu akapiga chini ile elimu yote kwa uzuri wa kumjua nani? Kristo. Asema ili nisipate haki yangu mwenyewe, bali haki ipatikanayo kwa imani katika Kristo. Mwambie jirani yako, imani katika Kristo Yesu. Kwa ina maana maarifa ya kumjua Mungu, kwamba umeanza kumjua Mungu ni pale ambapo utaiona haki yake. Haki yake ni ipi? Imani katika nani? Kristo Yesu. Kama hujui unahesabiwa haki kwa imani, maanake bado hujamjua Kristo wa maandiko. Umejaza junks kichwani, umejaza maarifa mengi ya hovyo kutoka kwenye maandiko, lakini hujamjua Kristo. Hauna revelation, hauna ufunuo, haumjui sana mwana wa Mungu. You have to come to that knowledge kwamba ninahesabiwa haki bure kwa imani, na hiyo haki ndio inaitwa haki ya Mungu. Kuna haki za aina mbili, haki ya Mungu na haki ya sheria. Je, unaitaka haki ipi? Mungu hatoi haki nyingine yoyote, anatoa haki kwa imani pekee katika Kristo Yesu. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. So Farisayo huyu alipiga chini mambo haya yote, Anasema ili amjue sana Kristo na uwezo wa kufufuka kwake, anasema na ushirika wa mateso yake. Amen. So Paulo alijua hiyo kutoka wapi? From the scriptures. Kutoka katika nini? Maandiko. Kama Peter alivyojua, basi na yeye alijua kutoka katika maandiko. Angalia wale guys, wale jamaa walikuwa wanaelekea Emmaus. Practically Yesu akafungua fahamu zao kwa maandiko. Angalia mioyo yao ilifunguliwa kwanza kabla ya wao macho yao kufungua kwamba kujua huyu ndio Yesu kwa jinsi ya mwili. Walifungua kwanza fahamu kumjua Kristo kwa sababu wameelezewa maandiko. Hebu tuende pale mara moja wakati tunamalizia sasa. Nafikiri hii ndio ya mwisho eti. Luka 24:25. Let's go there. Hallelujah. Are you learning something? Thank you. So unakumbuka ile story tulikotoka pale, si ndivyo? Kwa wakasema na wanawake na nini hawajaona mwili tena, wanasema yuko hai de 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 de, lakini hawakuamini maana yake. Okay. Wakajishtaki tena, mstari wa 24. Na wengine kuacha wanawake. Na wengine walioko pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. This unbelief was too much. 25 akawaambia, enyi wenye mioyo mizito, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito. Neno zito hilo. Kimsingi KJV inatumia anasema you fools. Fools. Slow of heart. Waswahili wameitafsiri vizuri hiyo, sijui wakafikiri ni matusi. Sasa enyi msiofahamu, kwa sababu ile neno fools of course, nazungumzia anoetos, of course ni willful ignorance, ni ujinga wa makusudi. Tuko pamoja? Ni ujinga wa nini? Willful ignorance, anoetos. Sasa you fools and slow of heart, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kufanya nini? Ya kuamini yote waliosema nini? Manabii. Hebu sema yote waliosema manabii. 26. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kisha kuingia katika utukufu wake? Sasa je, haikumpasa Kristo waliosema manabii, yote waliosema manabii? Maana manabii wamesema message yao ni nini? Mambo ya Kristo, mateso yake na kuingia katika nini? Utukufu wake. Sasa je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya yote na kuingia katika utukufu wake? Hapo anasemaje 27? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akafanya nini? Akawaeleza katika maandiko yote. Mara ya kwanza kabisa tunaona Bible study ikifanyika, uchambuzi yakinifu anaofanya master mwenyewe na wanafunzi wake kwa mara ya kwanza. Anaanza kutoka Musa na manabii wote, anawaeleza katika maandiko yote mambo yote yanayomhusu yeye mwenyewe. Amen. Mambo yote. Angalia mstari wa 31, 32. Anasema yakafumbuliwa macho yao wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. 32 wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa anasema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Kwa walifunuliwa maandiko. Ni neno lile dianoigo ambalo limetumika pia kwenye mstari wa 45. Kufungua is to thoroughly open that which is blocked. Ni kukifungua kabisa kitu ambacho kimelock. Yaliyofunguliwa sio maandiko. Maandiko hayakuwa na lock. Lock zilikuwa wapi? Now you see. Tuko pamoja eh? Lock ziko kwenye kichwa. Kwanza anakutufunulia maandiko. Ni fahamu zao kuona yote waliosema manabii, ya kwamba Kristo atateswa na kisha ataingia katika utukufu wake. So akaanza kuwaonyesha, ndio kwa oh, aya, kumbe, oh Jesus, now we see. Amen, amen. Ni matokeo ya nini? Shule. Mwambie jirani yako ni matokeo ya shule. Alifanya uchambuzi, akawaelezea. Ni neno diamenio, linaongelea, ni neno linalotumika katika habari ya kuinterpret signs, kutafsiri ishara, kutafsiri alama. So ni pia inaweza kutumika katika kutafsiri lugha. Kwa maana yake ni mtu anatafsiri mambo ambayo wewe umeshindwa kuelewa, anatafsiri katika lugha yako ambayo wewe unaielewa vizuri. Amen, amen. So he explained Moses and the prophets, Musa na manabii wote akawaeleza. Ndio wakasema wow. Kwa wakafunguliwa mioyo yao.
Kumuona Kristo katika maandiko kwamba kumbe ilimpasa ateswe na kufufuka. Si tulifikiria tu ni Kristo tu atakomboa na Israeli bila mateso. Ha! Tumaini ndio na macho ndio akakumbuka kwamba mbona ni yeye mwenyewe alikuwa anasema na sisi. Kwa hiyo mioyo ilifunguka kwanza kabla ya macho yao kumtambua kwamba ni Yesu mwenyewe aliyekuwa anasema na wao. Can you see that? So this is our master. Anafundisha. Hallelujah. Hallelujah. Sasa banchi la pili kutoka kwenye hili. Kuna banchi la pili la wanafunzi kutoka kwenye hili. Tunaweza kuangalia mara moja. Hebu tuangalie mara moja. Anasema hivi. Ametoka kuongea na hawa. Mstari wa ngapi ule sasa? Mstari wa 33. Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Simoni is a special guy. Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Wao hawasemi ametutokea na sisi. Amefufuka kweli kweli. Ile kweli kweli wametoa wapi? Kwa sababu wamepata kuelewa maandiko. Isn't it? Aha. Sasa sikiliza. Maana tayari wale wawili wamekutana na wale 11. Kwa hiyo pana kusanyiko la watu kama ngapi hapo? Okay. Plus labda na wanawake wengine walikuwa pale, kwa sababu Wayahudi walikuwa wahesabu wanawake. Kwa hiyo ukiona 11 usije ukafikiri walikuwa 11 tu. Kuna wanawake katika background chini ya carpet hapo. Wamehifadhiwa salama kabisa. So 35. Nao walipowapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, walipokuwa, hebu sema walipokuwa. Walipokuwa katika kusema habari hiyo, sema yeye mwenyewe alisimama katikati yao, tendeng, akawaambia. I'm starting to miss that body. Amen. Ule mwili wa ufufuo ule wa utukufu ule, I'm missing it already. Hebu just imagine. Jamaa wamekaa, wamefunga vyumba vyao, wana hofu, wanajua Wayahudi wanaanza kuwakamata, dedede. Alafu tendeng, jamaa ameingia. From nowhere to huyo hapa. Hutaki ule mwili ule mzee? Yaani ukiwaza tu uko Mwanza. Cha, uko Ilembula. Yani faster faster yani. Yaani ni digital, more digital, yani kuna nini teknolojia ya juu. Mimi naambia hakuna teknolojia inayozidi teknolojia ya Mungu. Kama unafikiri kuna network ya 5G tunayo, tutakwenda hata 10G, hata tuende 100G. Kupata ile speed ya translocation ile ambayo ni supernatural bado sana. Hallelujah. Pap, huyo hapa ameingia. Hakuna upepo, hakuna zoruba, hakuna mlango kufunguka wala nyumba kutikisika. Cha, master huyo hapa. Afu sikiza sentence inayofuata. Anasemaje? Anasema hivi, akawaambia amani iwe kwenu. Maana ishajua hawa washaanza. Maana ni kwa lugha nyingine walisha calm down guys. Amani iwe kwenu. Peace unto you. Amen. Alafu lililofuata anasema wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho, yani mzuka. Wanaona roho, a ghost. Anasema sasa Yesu akawa kwenye kazi sasa, akawaambia mbona mnafadhaika? Watu mzee wanataka kutimua. Bado imani haijawakaa sawa sawa kwamba ni yeye kweli amefuka. Wale wa njiani na wenyewe wamelipuka tena. Ametokea ghafla tu, mzuka huyu jini nini? Hali tete pale. Anasema na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Manake na wao wana shaka mioyoni mwao. Hawaamini. Petro ametokewa bado ana changamoto. Wale wengine walishaambiwa na wanawake wana changamoto. Ndugu wengine wamwambia tumeona kabisa na amefuka na malaika amesema, bado wana changamoto. Sasa kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Kilichofuata. Hawa jamaa. Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone. Mimi nitegemea kwamba jamaa sasa, no Lord. Yaani mpaka hapo tumeshaamini. They went to touch him. To prove kwamba hiki anachosema ni kweli. Walienda kumshika. Wakamshika, shika, wakakagua. Mwingine nafikiri ndio yule alisema kabisa nataka nitie nini? Yani nisipoweka mimi vidole kwenye, yani sio nione matundu kwa mbali. No, ni nyama hii kweli.
Sasa hapo ndio kidogo mimi nitaamini, lakini hivi mniambia tu eti amefufuka, wapi? Haiwezekani. Hamna mambo rahisi hivyo, haiwezekani. The unbelief was too much. Kutokuamini kwao kulikuwa kupana mno kwenye mizizi. Wakaenda kweli bila aibu kumshika master. Ulisikia unasema sema ngoja tuone kweli kama ni. Wakashika. Hawakuishia hapo. Njoo usome uone. Anasema muone ya kuwa roho haina mwili wala nini mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. 40. Na baada ya kusema hayo, maana hapo wameshamshika hapo. Baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Sema, oh, Lord, yeah, unataka chakula? Ngoja tuhakikishe kweli kama anakula. And then they say, tumepika kipo. Yaani kipo vizuri kabisa. Wakampatia msosi. Mbe, ale tuone uja. Ale tunaona hapa. Hauza, Bwana inatosha, tumeamini. Kwa sababu mwili ule wa roho unahitaji chakula. Kwamba Yesu alikuwa na njaa. Kwa nini aliendelea kuambia nipeni na chakula? Anataka kuendelea kuwathibitishia kwa ushahidi usioweza kupingika kwamba kweli amefanya nini? Amefufuka. Amen, amen. Kwamba kweli amefufuka. Wakampa chakula, maana akala pale mbele yao. You see? Kipande cha samaki wa kuoka akakitoa akala mbele yao. Maana yake he was proving to them that serious, I am raised from the dead. Nimefufuka kutoka kwa wafu. You can see I'm eating. Yesu hakufufuka kwa maono na ndoto, akamtokea mtu kwenye ndoto. Life na mwili wake. Sasa nishikeni, wakamshika. Leta chakula, weka mikono. Wakaona, wakastajabu kwa furaha. Hallelujah. Glory to Jesus. So you can see, mstari wa 4 anawaambia sasa. Kisha akawaambia baada ya kwa mambo hayo na nini na nini, sasa wame calm down, hawana tena, hawaoni mzuka, hawaoni kwamba ili pepo nini jini. Sasa kisha akawaambia, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi. Do you know what does that mean? Sasa hayo ndio maneno nilio. Maana yake ni kwamba fundisho la Yesu alivyokuwa anawafundisha kabla ya kufa kwake na alichokuwa anawafundisha baada ya kufufuka kwake ni kitu hiki. Sasa haya ndio niliyowaambia. Kwa maana yake katika teaching zake kwenye vitabu vya Injili tutaona alikuwa anawafundisha yapi? Anasema niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii. So alikuwa anawafundisha kutoka kwenye scriptures, kutoka katika maandiko matakatifu, Mwanzo mpaka Malaki, habari zake. Alipokuwa anawaambia ninapaswa kufa, alikuwa anaonyesha kwenye maandiko, lakini hawakuamini. Sasa hayo ndio niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, kwamba lazima yatimizwe yote yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii na nini na Zaburi. The whole Old Testament, Agano la Kale lote. Hallelujah. Agano la Kale lote. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kila mithali, kila mfano, parables zile za Yesu, mifano ya Yesu yote ilikuwa inahusu nani? Yeye. Kila ujumbe aliohubiri Yesu kwenye vitabu vya Injili ulikuwa unahusu nani? Yeye. Ulikuwa unahusu ufalme wa Mungu. Kama Yesu alihubiri na kuhubiri Kristo, maana yake sio yeye ambaye ni Kristo. Kwa sababu Kristo atapaswa kufundisha na kuhubiri kutoka katika maandiko matakatifu, Musa na manabii wote. Haleluya. Kwa hiyo kama alifundisha na kuhubiri kutoka Agano la Kale ambayo alifanya, basi message yake lazima iwe Kristo. Kwa hiyo tutaichimba vizuri zaidi zaidi baadaye. Haleluya. Kwa anasema lazima yote yatimizwe niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii. Mstari wa 5 anasemaje? As we are finishing. Mstari wa 5 anasemaje? Haleluya. Kwa ni shule ya siku ngapi? We can see that. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Acts, kitabu cha Matendo ya Mitume. Akawafunulia na maandiko wapate kuelewa. Kwa akawafunua. Ile neno kufunua lile, of course, tumesema ni dialogue, namba tunazungumzia ku open thoroughly kile ambacho kufungua kabisa ambacho kimekuwa blocked, wakapata kuelewa na maandiko. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Luka ana summarize kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 1, Umefika? Anasema kitabu kile cha kwanza na alikiandika Teofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu. Kitabu cha kwanza kitakuwa ni kitabu gani? Luka. Thank you. Yesu kufanya na kufundisha hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha. Kwa alichukuliwa juu baada ya kuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake. Kwa hiyo unaona ni ile kwenye Luka 24, 44, 43, tulikuwa tunasoma wanasema nipe mikate, nipe chakula, ni shikeni shikeni, ndio summary hiyo hapo ili aendelee mbele. Anasema akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa nini? Kwa mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu ndio mambo yamhusuo Yesu kule ametumia sentence yake, akasema akawafunulia, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yote yalimhusu yeye. Hapa Luka anakupa msamiati mwingine, anasema mambo yahusuo nini? Ufalme. Kwa mambo yanayomhusu Yesu ndio mambo yanayohusu nini? Ufalme. Ikiwa nikisema kwamba nimekuja kuhubiri ufalme, nitakuwa nahubiri nani? Aha. Haleluya. Tuko pamoja? Nikisema tunajifunza habari za ufalme, tutakuwa tunajifunza biashara. Tunajifunza nani? Kristo Yesu. Ni mambo yanayomhusu yeye mwenyewe. So maana yake nini? Aliwafungua macho wapate kuona ufalme wa nani? Wa Mungu. Anasema wakafunguliwa macho wapate kuelewa na maandiko, ufungue fahamu zao wapate kuelewa na maandiko. Maana macho yao sasa yalipata kuona ufalme wa Mungu ni nini. Walipata kujua ufalme wa Mungu ni nini. Walipata kujua Kristo ni nani, ufalme ni nini. Ufalme wa Mungu sio tu, ufalme wa Mungu of course ni sio mahali, ni tukio. It's an event, the kingdom of God. It's not a place. Sio sayari fulani. Unajua sasa, unajua ukitaka kuingia ufalme wa Mungu, unajua picha inakuja kwenye akili. Kuna mahali tunaenda kuingia wakati fulani. Hautaona ufalme. Kuna ufalme wa Mungu unakuja, tutaenda kuuona. It's not something. It's not a place. It's an event. Ni tukio. Kwa anasema ukisema ufalme wa Mungu, maana yake unaongelea kile ambacho Mungu alikifanya. When you say the kingdom of God, you are speaking about what God did. Kile ambacho Mungu alikifanya ndio ufalme wa Mungu. It's not a place. It's an event. Kwa hiyo Yesu akatumia siku 40 usiku na mchana akiwafundisha hilo tukio la ufalme wa Mungu. Amen. Anawafundisha. Na Luka anaita ufalme. Anasema habari za ufalme. Kwa ndivyo ambavyo aliwafundisha katika vitabu vya Injili 4 habari za ufalme. Anasema ufalme wa Mungu uko hapa. Aliwaambia walipokuwa na sasa ufalme wa Mungu uko hapa. Tubuni, repent, the kingdom of God is here. Ufalme wa Mungu uko hapa. It's not a place, it's an event. Tutaona hiyo vizuri zaidi. Kwa quickly, mstari wa 6, kitabu cha Matendo ya Mitume 1:6. Imagine baada ya kuwa amesema nao kuhusu ufalme wa Mungu, Roho Mtakatifu, walivyokaliwa na Mungu, walivyohesabiwa haki. Amesema nao mambo mengi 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 mazuri ya ufalme wa nini? Wa Mungu. Sikilizia mstari wa 6. Swali. Mkuu, labda nina swali. Umesema na sisi mambo mengi, tumeelewa na we are happy. Roho Mtakatifu kukaliwa na wewe na nini, yani falme tu, tuko vizuri. Sasa mstari wa 6 anasemaje? Walipokutanika wakamuuliza wakasema, je, Bwana, yani hii sio kwamba wote walikuwa wanasema kwa pamoja. Lilikuwa swali lao ila mmoja akapresent. Amen. Tuko pamoja. Wakamuuliza wakasema, je, Bwana, ni wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Yaani umemaliza kufundisha, unajua wanafunzi wameelewa. Leo mmoja anasema samahani teacher. Unamwangalia after all of this I have spoken. Baada ya umeongea yote. Kimsingi si kwamba alikuwa hajaelewa habari alizozisema. Hili ni swali ambalo kama wengine wanavyosema leo. Sasa baada ya kuwa unasema kwamba tumeokolewa kwa imani, tumejawa na Roho, sasa hebu let us make it practical. Sasa ndio vipi maisha yetu sasa?
Yaani baada ya kwamba tumekaliwa na Roho sasa. Sasa vipi maisha yetu? Hujapatana na hiyo kidogo eh? Sawa sasa, sasa mambo ya hela yanakuaje? Tumeshajua ufalme wa Mungu. Sasa mambo ya hela yanakuaje? Vipi kuhusu sasa maisha yetu? Tuwe practical sasa. Tumeshajua vizuri habari za Roho. Sasa hebu tuende practical zaidi. Vipi sasa kuhusu mpunga? Ni kweli tunamiliki na kutawala na Kristo. Sasa vipi kuhusu miliki hizi yani, unajua sasa duniani hapa, unajua tusitembee wanyonge, sisi ni watoto katika Kristo, tunatakiwa mambo tumiliki na kutawala ni. Sasa je, ni wakati huu pia tutamiliki na kutawala dunia? Yani umetupa huo ufalme huo tumeupokea, huo tumeelewa. Vipi sasa huku duniani, huku hapa hapa hapa? It was an important question. Kwa sababu wasingeuliza hili swali, hiyo mixture tungeipata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwani hamuoni watu leo wanavyofanya mchuzi mix? Yaani hawa walipouliza hili swali tu, tayari message yao ikabaki kuwa Kristo peke yake. Amen, amen. Message yao ikabaki kuwa nini? Sio commerce, sio biashara, sio sijui uchumi, sio habari nyingine. Message yao ilibaki kwa nini? Kristo. Kwa sababu wameshajua kwamba hakuna mchuzi mix hapa. You can't mix these two. Amen, amen. Walikuwa wanauliza sasa kuhusu mambo yao. Sasa sawa. Sasa vipi kuhusu kingdom sasa? Israel sasa sisi kuwa top in the world. Unajua kuwa top in the world. To be top in the world. Unajua kama sasa tumeokolewa na tumejawa na Roho, we have to be top of the world. You see? Je, hii vipi mzee? Ndio wakati huu au ni wakati gani unatutendea haya? Let us practicalize it. Tulifanye liwe practical. Huo ufalme anasema wewe unasema tu show us results. Hujawahi kusikia hiyo? Tuonyeshe nini? Sio Kristo, Kristo, tuonyeshe matokeo. Unajua unachokudai? Onyesha sasa huo kwa kutawala kwako na hiyo nini? Neema na baraka ulizonazo katika roho, unasema mbarikiwa katika ulimwengu wote. Sasa baraka za mwili zionyeshe. Show us results. Ndio sababu watu wengi, unakumbuka ile sentence anasema chanzo cha maovu yote ni kupenda nini? Ile maovu yote sio maovu yote kama unavyodhani. Maovu yaliyozungumzwa pale ni mafundisho ya nini? Ya uongo. Chanzo cha mafundisho yote ya uongo ni tamaa ya mali, tamaa ya kumiliki. Watu wanaanza kutwist scriptures zinazozungumza ufalme wa Mungu, wanaingizia na mambo sasa. Unajua tunapaswa kumiliki na kutawala. We have to conquer. Lazima tupeleke ufalme kwenye sekta ya afya. Lazima tupeleke ufalme pia kwenye siasa. Ufalme wa Mungu tawale. Lazima ufalme wa Mungu tupeleke na kwenye kilimo. Hey! Maovu. Kupenda nini? Fedha. Yesu aliwajibu nini? Jamaa sijui akili zao zikoje. Mfalme wa falme ni Daudi eti. Mfalme wa falme kwenye Biblia kwa Wayahudi alikuwa ni nani? Daudi was a king of kings. Lakini Daudi mwenyewe, do you know alichokuwa anakisema? Bwana akamwambia Bwana wangu. Keti. Hata nitapoweka maadui zako wote chini ya miguu yangu. Yaani David himself knew that he was not a king. Yeye hakuwa mfalme. Sasa Bwana akamwambia Bwana wangu. Kimsingi maana yake hakuwa part ya hiyo discussion. Yaani kulikuwa na discussion kati ya Mungu na Mungu. Amen, amen. Bwana na Bwana wanaongea. Bwana anamwambia Bwana, keti na uendelee kuketi. Of course neno katika Kiebrania linasema keti, ni sio keti tu. Sit and continue to what? Sit until. Amen. Kwa keti na uendelee kuketi hata nitapoweka maadui. He was there listening. He was just not part of the discussion. Hakuwa sehemu ya discussion. Alafu unasema lini unarudishia Israeli ufalme? Are you serious? Are you serious? Yesu mwenyewe alishamwambia Pilato, ufalme wangu sio wa dunia hii. Ingekuwa ufalme wangu na dunia hii, ningekuwa na askari wa kunipigania. Takuja kuonyesha kwa nini Herode alikuwa na wasiwasi. Unajua Herode alikuwa na wasiwasi? Au hamjui Herode alikuwa na wasiwasi? Wakati Yesu amezaliwa, wanamwambia mfalme wa Israeli amefanyaje? Sababu akili zao wote walikuwa wanafikiri Yesu ufalme wake ni nini? Wa dunia hii. Kwa ataleta wanajeshi, atanipindua. Kwa dili mapema na watoto maliza. Hebu imagine mtu anachinja wilaya nzima.
Tinjo anaogopa kiti cha ufalme kwa sababu ufalme wake Herode by history alikuwa an imposter. Alikuwa ni mtu aliye sio wa uzao wa kifalme katika Israeli. Yaani ni yule mtu ambaye sio damu ya ufalme, amelazimisha kuwa, yani kwa namna na manuva amewekwa na Warumi pale, amekuwa kama mfalme, lakini anajua yeye ni fake. Sasa wanamwambia mfalme wa Israeli mveje amezaliwa. Mwana, anasema mwana wa Daudi uko Bethlehem, na anajua kabisa Bethlehem ya Uyahudi ndiko kwenyewe kunatokeaga mfalme. Oh, akaona hapa kitu kinaanza kupotea hapa. Hebu pelelezeni ni habari hii imetokea majira gani, ili aweze kutime amalize huyu anayetaka kuwa mfalme huyu. Lakini it's not like that. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja? Kwa hiyo message yao ilifanya nini? Ilibadilika. Hawakuanza kuchanganya, hakuna mtu alianza kusema tupeleke ufalme katika mambo mbalimbali. Hapana. Mimi ninaomba na kupokea kwamba katika camp meeting hii macho yetu yatafunguka katika jina la Yesu. Yatafunguka katika jina la Yesu. Chochote ambacho hakionekani kama Kristo kitaondoka na kutadondoka chini katika jina la Yesu. Maarifa yetu ya Mungu yatakaa katika jina la Yesu. Katika mkutano huu tutauona utukufu wa Mungu wazi wazi na clear kabisa. Hatutachanganya chochote kile. Hatutachanganya maarifa. Tutakuwa na maarifa clear ya ufunuo wake, maarifa sahihi kabisa, insight yake ama ufahamu wake utakuwa ufahamu wetu, na macho yetu yatamwona Bwana kama alivyo. Tusimame juu kwa miguu yetu. Shukuru Baba kwa kinywa chako, weka mikono yako juu, mtukuze Baba. Thank you Lord, thank you Jesus. We bless your name. Matefa zezeki, la noria bladeva sige shekele ante, blasozezeke, la padezeke, shapoza beta desa ante leglane, remune mesiza karia ante la mena mela hado, prevuve.